Mashabiki lakini pia viongozi wa Young Africans.
Ya, mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu, si kila mtu anaweza kufanya hiki ambacho nimekifanya mimi, kwa sababu natumia nguvu pamoja na muda kuhakikisha kwamba unaisaidia klabu yako iliweze kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Wote tunafahamu kwamba wapo wanayanga wenzetu, tunaamini kabisa wanahitaji siku ya tarehe 8 waweze kuja uwanjani, lakini uwezo wao ni mdogo, na sisi kama Yanga kawaida yetu ni kusaidiana. Tushasaidia kwenye vitu vingi. Historia yetu tu ya klabu yetu inaeleza wazi, tumeshawahi kupigania uhuru wa nchi, si umenielewa? Tulikuwa tumesaidia, tushawasaidia watani zetu walikuwa wanataka kushuka daraja, tukawasaidia. Leo hii tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe Young Africa ili tuweze kuanikiza kwa pamoja siku ya tarehe 8, na hii imekuwa ni njia ambayo ina impact kubwa sana kwa sababu uwanja unahitaji kujaza watu 60,000, si ndio? Sasa ikitokea watu 30,000 wakaamua kuwa support watu wengine, manake uwanja umejaa kwa dakika chache tu. Kwa hiyo hili zoezi ningelianza mapema, huenda uwanja ungejaa, ningeujaza kwa Instagram, lakini kwa kuwa nimechelewa, lakini hata hiki nilichokipata sio kibaya. Kwa hiyo niwakaribishe ndugu zangu siku ya kesho hapa kwenye makao makuu ya klabu, tutagawa hizi tiketi. Hizi ni miongoni mwa tiketi ambazo nimetoka kuzichukua hapo na bado zingine zinatengenezwa, umeona? Kwa hiyo zipo zingine nazisubiria hapa nihakikishe tiketi zote ambazo wanachama na mashabiki walioamua kujitoa kwa ajili ya kupigana support wenyewe kwa wenyewe, basi zinawafikia wale wahusika moja kwa moja.
Pengine watu wangejua utaratibu wa ugawaji wa tiketi hizi, vigezo gani ambavyo vitazingatiwa kwa mashabiki wa Young Africans?
Vigezo viko wazi, lazima uwe shabiki au uwe mwanachama wa klabu ya Yanga, ndio utapata fursa ya kupata hizi tiketi, kwa sababu hizi tiketi waliochanga ni wanayanga. Kwa hiyo wamewachangia wanayanga wenzao. Kwa hiyo hatutarajii mtu mwingine kutoka upande mwingine wa pili aje kuchukua hizi tickets. Lakini cha pili, tutataka uwe na jezi, na ndio maana tunazigaia hapa klabuni, uwe na jezi ya Yanga, sababu tunajua upande mwingine hawezi kuvaa jezi ya Yanga. Sio, umeelewa? Kama ataamua kuvaa basi sawa, lakini hapa kuna matokeo ya upigaji picha. Sasa siamini kama atakubali apigwe picha akiwa amevaa jezi ya Yanga wakati yeye sio upande wetu sisi. Kwa hiyo tutaangalia hivyo, lakini pia tutazingatia zaidi vikundi ambavyo tukiwa tunaenda uwanjani wao wanapiga ngoma kuanikiza ushindi, dakika zote 90 wanashangilia, hawakai kwenye viti. Kwa wale pia tutawapa tiketi zao. Kuna watu wanatoka mikoani, anasafiri safari ndefu, awaze tiketi nitapata wapi. Kwa hiyo ni wao tunawasiliana, wakija hapa wasiwe na pressure yote, watazikuta tiketi zao, kwa sababu waliowalipia hizi tiketi ni wanayanga wenzao. Kwa hiyo hakuna sababu za wao kufanyaje kupata shida. Kwa hiyo pia tuta encourage wanawake. Wanawake sasa hivi wamekuwa na mwitiko mkubwa sana kwenye mpira. Kwa hiyo kama wamekuwa na mwitiko mkubwa, maanake lazima na wao tuwape kipaumbele kwenye kuwapa tickets ili ule mwamko uendelee kuwepo, waweze kuja uwanjani, kwa sababu huu ni mchezo wa kwetu wote.
Afisa habari wa Young Africans leo asubuhi ameonekana kukuzungumzia vizuri sana kwa kile ambacho umekifanya, lakini pia maandiko mengi sana kwenye page za watu mbalimbali maarufu, yes. Lakini pia maandiko ya baadhi ya wanahabari wengi wameonekana kupongeza kile ambacho unakifanya, ikiwepo rais wa klabu. Kwako wewe hii imekujengea kitu gani pengine?
Unajua, mimi nimekuwa nikisupport klabu yangu kwa muda mrefu sana kwa kujitolea, na kila siku nakuwa najaribu kuja na idea mpya kwamba leo nije na nini kiweze kusaidia klabu yangu. Nimeona umuhimu wa hii mechi na ugumu wake, unahitaji atmosphere, tupige full house pale Taifa kwa Mkapa. Sasa ili tuanikize hivyo lazima tuhakikishe tunajaa. Kwa hiyo mimi nikaamua kujitoa mwenyewe kutokana na idea yangu iliyokuja kichwani, kwa sababu huwa naenda uwanjani napata message nyingi, blaza naomba nisaidie ticket na nini. Kasa kama ni hivyo basi kuna watu ambao wanaviingilio alafu hawataki kuja kwa sababu ya kukosa kuwa busy. Acha tuwasaidie waweze kufanyaje, waweze kuja uwanjani. Kwa hiyo ikitokea klabu imenipongeza au mtu yote amenipongeza, kwangu mimi ni heshima kubwa na nafurahi, na pia inaniongezea nguvu ya kupambana zaidi. Na namshukuru sana ofisa habari wetu wa klabu Ally Kamwe.
Kwa namna ambavyo ili jambo amelichukua kama la kwake, umeelewa eh? Ameelewa kwamba nia yangu mimi, nia ya klabu, nia ya viongozi wote ni moja, kuhakikisha uwanja unajaa. Sasa kama leo hii mimi napambana kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuja uwanjani na klabu inataka mashabiki waje uwanjani, maana yake mimi nawasaidia automatically. Kwa hiyo yeye kama ananipongeza, maana yake anapongeza kitu kilichokuwa sahihi na kwa wakati sahihi. Na mimi ningependa hata kushauri kama itawezekana kwa klabu yangu ikiamua kulichukua hili kwamba kile inapotokea mechi ya kimataifa tunatarajia kuingia makundi, sio? Kimfunga Mwarabu tuingie makundi. Bado kuna mechi nyingi ambazo tutakuja kuzicheza hapa kwenye uwanja wa Mkapa, bado tutahitaji mashabiki. Inakuwa very simple tu kwamba klabu, mimi nipo, mimi niendelee tu na utaratibu wangu kwamba bwana, ikitokea mechi ya kimataifa wewe ongoza jalamba la kufanya la kukusanya tiketi watu wajae, kwa sababu lengo ni hilo. Kwa hiyo brother, ikitokea rais amenipongeza, waandishi mmenipongeza, ofisa habari amenipongeza, maana yake ni kwamba wanaelewa jitihada hizi zinafanywa sio kwa sababu ya manufaa yangu, bali ni manufaa ya klabu yetu.
Tegemee kampeni hizi zitakuwa ni kwenye michezo ambayo Yanga atacheza hapa nyumbani au itafanyika hivi pia kwenye michezo ya ugenini?
Tunaanza kwanza nyumbani, alafu nikimaliza sasa hili zoezi, mechi ikiisha, tutakuja kuwa encourage watu waanze sasa kutafuta passport, kwa sababu huwezi ukasafiri nje mpaka uwe na hati ya kusafiria. Kwa watu wengi hawana utaratibu wa kutengeneza zile hati. Kwa sasa wakishatengeneza zile hati, hata klabu inakuwa kama ina utaratibu wa kubeba mashabiki, maana inakuwa very simple, tayari una sifa ya kusafiri. Leo hii hata tukipiga kampeni watu wasafiri, kama huna hati utaenda wapi? Kwa hiyo tukimaliza hii tutaanza kuwa encourage watu, tutazungumza na wenzetu wa uhamiaji, tuone zile taratibu zikoje, ili tuweze kuwapa elimu Watanzania namna ya kuweza kupata hati ya kusafiria, ili mradi sasa Yanga inapokwenda huko ugenini, basi tunaondoka na timu ya watu wengi. Inaweza ikafika hatua ni tunaweza tukafika uwanjani ukajikuta nusu kwa nusu, mgeni ana mashabiki nusu na mwenyeji ana mashabiki nusu, umeelewa eh? Kwa hiyo tunaweza tukasafiri kwa basi au kwa ndege, lakini lazima uwe na vielelezo vilivyo kamili.
Nyinyi kama watu wa hamasa, kuna namna ambavyo mmetoa elimu kwa mashabiki wenu wasishiwe kuwa mashabiki wale ambao wanaenda uwanjani kusubiria sambusa tu, pengine mpaka mtu apigwe kanzu ama apigwe tobo. Tutategemea watakuwa ni washangiliaji zaidi kwenye mchezo huu.
Nadhani katika historia ya mpira wa miguu wa Tanzania, basi kwa mara ya kwanza mtashuhudia tarehe 8 atmosphere ya mashabiki wa Yanga itakuwa ni tofauti na miaka yote. This time watu tumeshaona, tumejifunza kwenye viwanja mbalimbali. Tumeona kuna watu wanakuja uwanja wa Taifa, wao wanakaa wanatazama mpira. Hii sio mechi ya kutazama mpira, hii ni mechi ya kutafuta matokeo. Na matokeo yanatafutwaje? Ni lazima watu washangilie dakika 90. Kwa hiyo kuna staili za kushangilia, kuna vitu vifaa vya kuanikiza ushangiliaji, vyote tumekwisha vipata. Kwa hiyo watu wataenjoy hiyo tarehe 8, wataona namna tofauti ya ushangiliaji wa mechi zingine na mechi hii, kwa sababu tunaujua umuhimu wa kushinda kwenye hii mechi.
Jimmy, kwanza nikupongeze kwa hilo. Mimi nataka kuzungumzia mchezo kiundani zaidi. Ukitazama rekodi za Young Africans na Al Hilal ni kama vile ameachwa mbali kidogo, lakini afisa habari anasema ukitazama rekodi za Al Hilal na Young Africans kwenye michuano ya kimataifa ni kama achana na msimu huu, msimu kadhaa iliyopita.
Unasemaje? Rekodi zipi kwa msimu huu? Sasa usizungumzie misimu ambayo imepita brother.
Sawa, kwa sasa hivi ukitazama vikosi vya timu zote mbili, unaiona nafasi ya Yanga kwa vile ambavyo watu wanaichukulia mechi hii kwa kiasi gani?
Sasa hivi ukiuliza klabu yoyote inayoshiriki michuano hii ya kimataifa, ukiwauliza kuhusu Yanga watakwambia Yanga ndo klabu pekee yenye goli nyingi mpaka sasa. Tumecheza mechi mbili goli 9, si ndio? Yanga ndo klabu pekee yenye mshambuliaji ambaye ana hat-tricks 2, si ndio? Ukitafuta klabu zingine uwezo ukapata. Mpinzani yoyote akishaona rekodi kama hizi, alafu akarejea nyuma kidogo, akakuta huyu mtu amechukua ubingwa pasipo kufungwa, akatazama labda na mpinzani wake yupoje, anaonekana kwamba mpinzani wake ametoka kumfunga goli 2. Umeelewa? Mtu akija hapa lazima awe na adabu, na ndio maana unaona Hilal sasa hivi wanahaha, wanahangaika. Mechi zingine zote walikuwa wanafuata tu fixture yao inavyosema, wanakwenda kucheza, lakini walivyoona wanakuja kucheza na Yanga, mara wanataka kwenda na kucheza na Mazembe, mara wanataka kwenda kucheza na nani. Sasa hii yote ni uoga, wamekwisha ingia uoga kwamba tunakwenda kucheza na klabu ambayo iko imara, umeelewa eh? Klabu ambayo haijafungwa kwenye msimu ulioisha mpaka inachukua ubingwa, inamchakaza kila siku mpinzani wake. Sasa sisi tukienda kizembe kichwa kichwa tutaumia nyingi. Kwa hiyo ndio maana unaona wanachukua tahadhari, wanajaribu kutafuta match fitness, lakini sisi tunawaambia kwa sababu tuna Tuisila, kwa sababu tuna Mayele, kwa sababu tuna Morrison, wanapokuja uwanja wa Taifa shughuli yao inakuwa imekwisha. Lazima hapa na sisi mechi tunataka tuimalize hapa, ili tukisafiri kwenda kule Sudan Maanake zoezi linakuwa jepesi, natafuta hata sare, wananchi hao wanakuja pale uwanja wa ndege kuipokea klabu yao kwa shangwe. Unadhani wakina Mayele hawataki kupokelewa taifa? Wanajua heshima ya kupokelewa pale kama ambavyo tulifanya kwenye ile nani. Sasa kwa mazingira kama hayo lazima tuhakikishe kwamba hawa wanakufa kutokana na ubora. Tuna mwalimu ambaye ana uwezo wa kusoma mchezo ukiwa unaendelea. Hata kama ukipata goli mechi inakuwa haijaisha, ana uwezo wa kubadilisha matokeo. Lakini nikwambie kitu kimoja, kama Yanga tutakwenda kutumia kitu kinaitwa pace and transitional. Hiki ndio sasa hivi kwa modern football walimu wengi wanakitumia, na hiki kwa Yanga lazima kitakuwa applicable kwa sababu una wachezaji ambao wana speed. Pace and transition lazima uwe na wachezaji ambao wenye speed, hasa wanaocheza kwenye nafasi za pembeni, kwa sababu ndio nafasi pekee zinazoruhusu mikimbio. Una fullback inayokimbia, una winga inayokimbia, na huku na fullback na winga inayokimbia. Ikitokea fullback amepanda, manake winga zinaingia ndani, fullback kazi yao wanatumbukiza pale, tunakuwa tumejaa wengi. Lakini tuna striker ambao wana uwezo wa kubadilisha mpira wote kuwa goli. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa tunakwenda kuwafunga, kwa sababu kila tutakapokuwa na mpira tutakuwa tunabadilika. Ndio maana ya pace and transition, unapata mpira, unabadilika, unakwenda kushambulia, na hata ile team shape inakuwa tofauti. Na unapoporwa mpira wakati sasa unakaba, timu inabadilika kwa spidi ya haraka, umeelewa? Lakini kuna falsafa moja inasema ili uweze kushinda mechi lazima uwe na washambuliaji wazuri, ndio una uwezo wa kushinda mechi. Cha kwanza unapewa priority ya washambuliaji wazuri, lakini ili uweze kuchukua makombe lazima uhakikishe una safu nzuri ya ulinzi. Sasa sisi kwa msimu huu tuna bahati, Mwenyezi Mungu ametubariki, tuna safu nzuri ya ulinzi, lakini vile tuna safu nzuri ya ushambuliaji. Maanake tuna sifa ya kufika kwenye makundi na kuendelea zaidi. Ndio maana nasema wao watahangaika, lakini wakija hapa tutawaonesha wao matatizo yao yako wapi. Na ndio Yanga siku zote. Hii Yanga ya misimu hii ukicheza nayo lazima ikuoneshe wewe una tatizo sehemu gani. Tumecheza na wapinzani wetu, wameona tatizo ni kumfukuza kocha na kufukuza baadhi ya wachezaji, wameondoka, nyinyi wenyewe mmeona. Kila timu tunayocheza nayo inasema tumefungwa kwa sababu ya tatizo 1 2 3. Uwezo ukalijua hilo tatizo mpaka ucheze na Yanga ikufunge. Kwa hata wao wakija, hizo rekodi unazokuja nazo wewe utaziona sizo. Yeah.
Nabi anaaminika kuwa kocha mwenye matumizi makubwa sana ya mbinu kwenye michezo yake. Tunaweza kukubaliana na kauli ambayo inazungumzwa sana kwamba mchezo uliopita wa Ruvu Shooting ilikuwa ni sehemu ya kuficha mbinu za Yanga kuelekea mchezo wa Jumamosi.
Sasa wewe Yanga inacheza na Ruvu Shooting tena iumize akili. Au msimu uliopita wote tumecheza nao tumetandika wote hao, umeelewa? Mtu kama Ruvu Shooting kwanza, sitaki kusema vibaya, lakini ni mtu ambaye kama ingelikuwa taifa, yani wao walipaswa kwanza wakae pembeni. Lakini sasa wao wakaingilia muamala ambao sio wao, ndio maana wakapata kile kipigo. Na ile mechi sisi tulifanya kama warm up tu. Wangetukuta hatuna mechi tarehe 8, tungewashughulikia zaidi ya kipigo kile. Umeelewa? Kwa sababu uwezo huo tunao. Kama tumemfunga mtu ambaye wao wanamtegemea kwenye ligi, sasa nani mwingine atatusumbua? Hakuna. Si umeelewa? Hapa timu pekee mimi ninavyoona ambayo itaichallenge Yanga kwa msimu huu kwenye michuano hii ya ligi ya ndani, labda Big Stars Singida, kwa sababu ina wachezaji wengi wazoefu wazuri, umeelewa? Lakini hata jezi wanazovaa wakati mwingine unaweza ukaona huruma kwamba huyo mtu usimpige nyingi, lakini hao waliobaki tutapiga tu. Kwa hiyo nikwambie brother kwamba Ruvu Shooting haikuwa mechi ya sisi kutuumiza kichwa. Hata Nabi na aliingia kwamba nendeni vijana wangu mkacheze, mkarelax, kafanyeni warm up, zikapatikana goli mbili, lakini tungewatolea macho tungewapiga zaidi ya zile goli. Ndio maana unaona hata mwalimu wao ametoa heshima kidogo kwa klabu ya Yanga kwamba nimekuja kucheza na Yanga ili niweze kupunguza idadi ya magoli. Na hivi ndivyo inavyotakiwa unapocheza na timu kubwa, timu ambayo iko bora, wewe lazima utumie muda mwingi kujilinda, umeelewa, kupunguza idadi ya magoli.
Okay, Jimmy, maliza, ongea na wananchi pekee katika mchezo huu.
Nakuja. Anasema?
Ongea na wananchi pekee katika mchezo sasa.
Mimi niwaambie tu wana Yanga. Kwanza tickets hizi hapa, umeelewa eh? Hatutaki tena kisingizio eti kwamba sina ticket sina nini. Nenda kanunue ticket kama una, zipo ambazo sisi tutazigawa hapa bure. Sio za kujaza uwanja mzima. Mimi nina tickets 1000 tu. Kwa maana yake nikitoa tickets 1000, kuna tickets natakiwa 5900, si ndio? Si ndio? 59,000, sorry. 59,000 zinatakiwa zinunuliwe kwa ajili ya kufanyaje, kuanekeza. So tumetaka timu nzuri tumepata, tumetaka strikers wazuri tumepata, tumetaka viungo mabeki tumepata. Mungu atupe nini? Viongozi washafanya kazi yao, imebaki kazi yetu sisi kwenda uwanjani kuhakikisha kwamba kama tunapoteza tunapoteza pamoja, kama tunashinda tunashinda pamoja. Wachezaji wakiingia uwanjani, sisi ni mchezaji wa 12, Na mara nyingi sana shabiki anaweza kuinfluence matokeo yakabadilika uwanjani, kwa sababu kitu kikienda sivyo watazungumza, mchezaji akitegea ataambiwa, ikitokea chochote kitafanyika kwa mashabiki. Kwa hiyo sisi tunaenda kutimiza wajibu wetu ule wa mchezaji wa 12 kwenda kuujaza uwanja. Tunawaachia wachezaji sasa wao watupe furaha, watupe matokeo. Na sisi tunawaamini wachezaji wetu watatupa matokeo. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, hebu tuje, usije ukajilaumu Yanga inaenda kutoa burudani afu umekaa nyumbani, kitu ambacho si kizuri. Kama mwana Yanga wa kweli na unaguswa na hii club, basi na uhakika ukisikia sauti hii tarehe 8 tunakutana pale uwanjani. Alafu mapema tu. Yaani sio ile kwamba tunaanza kuhesabu wataja pa, mapema tujaze full house. Mwarabu akija kufanya warm up anakuta tayari uwanja umeshabadilika.
Mnawaalika mashabiki wa upinzani upande wa pili ambao pengine wao watakuwa wanajiandaa na mchezo wao wa siku inayofuata wakiwa nchini Angola.
Sisi sio hao tu, sisi tunaalika shabiki yoyote aje kuitazama hii mechi, kwa sababu sisi Yanga tupo kwa ajili ya kuwakilisha taifa, umeelewa? Hasa kama wewe unajihisi ni Mtanzania umekamilika, una makando kando, karibu kwenye uwanja wa Taifa wa Mkapa uweze kushuhudia hii game. Lakini unapokuja lazima uwe na heshima, ujue kwamba klabu inayocheza hapa ndio mabingwa wa hii nchi, umeelewa? Ndio klabu ambayo inategemewa ifike mbali, iwakilishe taifa. Kwa hiyo unapokuja kuwa na heshima, jaribu kutazama mpira. Kama huwezi kushangilia kufanya nini, tulia, tazama mpira, kwa sababu wananchi wanakwenda kutafuta matokeo, unaelewa? Hii kauli ya mtu kutafuta matokeo, wewe hutaki kumdisturb, mwache afanye kazi yake ili iweze kukamilika. Kwa wao kama wanakuja waje, lakini watulie uwanjani basi.
Tumalize na kauli mbiu ya Young Africans msimu huu.
Ile imekamilika, ipo inaitwa iwe jua iwe mvua, lazima Mwarabu afanyaje? Afe. Na sisi tunasema ikiwa jua la utosi, ikiwa mvua ya mawe, Mwarabu lazima afe. Kwa nini asife? Anakufa. Kwa nini asife? Sisi ujue kihistoria bara la Afrika linaelewa kazi kubwa iliyofanya nchi yetu hii kupambania uhuru wa baadhi ya nchi. Na ukizungumzia hivyo, enzi zile za ukoloni ilikuwa sio rahisi watu kuchangamana. Hii klabu ndio imetumika, umeelewa, kueneza zile siasa za kufanyaje, kupambania uhuru wa baadhi ya nchi. Imetumika hii klabu. Kwa hiyo hata tunapoenda kucheza na Mwarabu tunakwenda na falsafa hiyo kwamba tunaenda kucheza na watu ambao sisi kuna baadhi ya nchi tushazipigania, tunaelewa maana ya kupigania nchi ni nini. Kwa hiyo Mtanzania wa kawaida mwenzangu na mimi, unapokuja uwanjani, elewa Yanga inakwenda kupambania nchi na si kitu kingine. Kwa hiyo ule mzaa utani wetu tuweke pembeni kwanza, tunyooshe mstari ili Yanga iweze kupata matokeo. Usilete utani kwenye wakati ambao mtu anatafuta matokeo. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi ndo ujumbe wangu kwao.
Nikushukuru sana.
Asante.
Naam.